Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, insha Allah leo tunakamilisha dars hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad saa sallam, darsi namba 35. Tuliona vipi Waislamu katika darsi ilipita vipi walishinda mwanzo ya vita vya Uhud. Kisha vipi ni dondoka ile bendera ya makafiri mara 9, lakini ikatokea kama wale Romat walikuwa katika jabali 50 wanimaasi Mtume Muhammad SAW sallam, hawajasikia maneno ya Mtume Muhammad SAW sallam, wakaanza kushuka. Kisha tukaona vipi ikawa fodha na vipi Mtume Muhammad SAW sallam kaumia vibaya, subhanallah. Na vipi Sayyidina Ali baadaye akachukua bendera ya Uislamu na akawa na Mtume Muhammad SAW sallam, na wakaanza warudi kidogo kidogo. Na tukaona Sayyidina Khalid alimfuata Mtume Muhammad SAW sallam, yeye na rafiki zake, na subhana Rasul SAW sallam akamwambia kama wawatupie mishale walivyokuwa wanawatupia mishale. Sayyidina Khalid mwenyewe akaogopa alivyoona marafiki zake wanaanza kufa mmoja mpaka mmoja, wakaondoka. Na tukaona baadaye subhanallah, na Mtume Muhammad SAW sallam anajaribu kupanda jabali pale, washafika Uhud, sasa wanajaribu kupanda jabali. Kaja jamaa walikuwa wanipanda farasi na alikuwa mkubwa wao pale Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf alikuwa adui katika Makka, adui mkubwa sana kwa Mtume Muhammad SAW sallam. Subhanallah, na kwa adui wake alivyokuwa yuko Makka, alikuwa nayo farasi, anamlisha, anamsafisha, anamtengeneza. Mtume Muhammad SAW sallam akipita karibu yake anamwambia hivi, ya Muhammad, unamuona huyu farasi vipi? Namwangalia namtengeneza na huyu farasi vipi mzuri. Siku moja niko namtengeneza kwa sababu siku moja nitakuua wewe na mimi juu yake. Fa Mtume Muhammad SAW sallam anamjibu Ubay bin Khalaf kwa ajabu, anamwambia mimi ndo nitakuwa insha Allah juu yake. Subhanallah. Hapa sasa nataka utizame vipi na ufikirie Mtume Muhammad SAW sallam yeye anajaribu kupanda ile jabali na Ubay ibn Khalaf yuko anakuja yeye na makafiri wako juu ya mafarasi yao. Ubay ibn Khalaf alikuwa kavaa yote, nguo yake ilikuwa yote na chuma yote, manake walikuwa wakipigana ndo nguo zao za kupigana. Ile kichwa chake inaitwa al-khawdha, alikuwa kavaa chuma juu ya kichwa chake, na pembeni ya ile nguo itakuja shingo lake lilikuwa pahali padogo hivi inaonekana. Subhanallah, Rasul SAW sallam kawaambia masahaba, nipeni mkuki. Fa masahaba wakashangaa, kawaida Mtume Muhammad SAW sallam yeye hapigani, na asa yuko pale Ali bin Abi Talib, kawaida atampa amri ya Ali kama anataka kumuua mtu. Fa Rasul SAW sallam akamwambia nipeni, wakampa mkuki, akauchukua ule mkuki akautingisha mpaka Sayyidina Ali radhiallahu anhu anasema tuniruka sisi kwa ile nguvu alivyotingisha ule mkuki. Subhanallah. Fa akautupa akaurusha, ukaja unifika pale pale katika ile pahali ilikuwa unaonekana beni ya shingo ya Ubay na yani pahali ya roho ile wanavyosema, inimumiza, ikadondoka ule mkuki, na Ubay mwenyewe kwa yani uoga kadondoka chini ya farasi yake, akadondoka mara ngapi chini ya farasi yani. Subhanallah. Angalieni vipi nguvu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala kampa al-akhlaq zote, kampa al-ibada zote, na sasa anampa nguvu na shajaa zote. Ubay ibn Khalaf akaamka, akapanda farasi wake, akaenda, akaogopa, wakakimbia hata wale watu walikuwa naye wakatoka, wakakimbia, wakaenda kwa wenzao Makafiri, na yeye anapiga makelele, qatalani Muhammad, Muhammad kaniua, Muhammad kaniua. Wakamtizama, walimuona, wakaona kidonda kidogo hivi kiko, wakaambia hamna kitu hichi, yani kidogo, kidonda kidogo sana. Akasema wallahi lau basaqa alai la halakt, yani akintemea mate, angalieni vipi yani, subhanallah, kwa uoga, akintemea mate mimi ni kifa. Allahu akbar! Vipi Allah subhanahu wa ta'ala kautia uoga ndani ya Ubay ibn Khalaf. Na subhanallah, baada ya muda ile kidonda kile kikafanya infection, akafa Ubay ibn Khalaf kwa kile kidonda. Yani subhanallah, Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema nini kwa Ubay ibn Khalaf? Anasema ishtadda ghadabu rrahman ala rajulin qatalahu nabiyuh. Allah subhanahu wa ta'ala Rahman kaghadhib ghadhab kwa mwanaume nabii wake kamua Ubay ibn Khalaf. Rasul sallallahu alayhi wasallam hajamuua mtu katika maisha yake toka, yani maisha yake yote hajamuua mtu ila kamuua Ubay ibn Khalaf alayhi la'natullah. Tamam. Baadaye tunaona sasa wakufar raya yao ile bendera yao wanibeba na jeshi yao sasa ilikuwa inipangana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye na masahaba wako wanajaribu kupanda lile jabali. Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaumia sana, na wanajaribu wapande naye jabali, fa subhanallah, wakasema bora wamvue lile khawdha lile juu ya kichwa. Wanajaribu kumvua, wanajaribu kumvua, hawajaweza kumvua. Subhanallah, kwa sababu lile khawdha lilikuwa linishika na uso. Kumbe zile wakalitoa kwa nguvu, zikawa ziko chuma zinaingia katika chavu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakajaribu kuzitoa zile vyuma, hawajaweza. Akaja Sayyidina Abu Ubaida ibn Amir ibn Jarrah radhiallahu anhu akatoa kwa meno yake mpaka jino zake zile za mbele Sayyidina Abu Ubaida zinivunjika. Masahaba wanasema baada hivi, wanasema hajaona mtu Allah subhanahu wa ta'ala kamzidisha uzuri maana jino zake inivunjika kama Sayyidina Abu Ubaida ibn Amir ibn Jarrah. Subhanallah, kutoa zile vyuma, uso ukaanza kupasuka, damu zinatoka katika uso wake, mwili wake. Alikuwa taaban sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajaweza kupanda. Akaja pia Sayyidina Talha, maana yeye kaumia, nikwambieni, na mkono wake ukawa hata haufanyi kazi, lakini akaweka mgongo wake, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panda juu ya mgongo wangu. Akapanda juu ya mgongo wake. Mtu wa kwanza kafika pale juu ya jabali Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abu Bakr na Sayyidina Umar, ndio watu wa kwanza wanapanda juu ya jabali. Subhanallah, jabali likaanza ikawa kama kuna zilzal, yani linitikishika jabali kidogo. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaipiga jabali kwa mguu wake, akasema uthbit Uhud, yani simama Uhud, jabali, jina la jabali Uhud. Fa inna alayka nabii, kwa sababu juu yako yuko nabii na Siddiq, anakusudia Siddiq nani? Sayyidina Abu Bakr Siddiq, wa shahid nani? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Allah, ay bushra, wanipata bushara kubwa Sayyidina Abu Bakr na Umar. Furaha gani walivyomsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamsema anno Abu Bakr Siddiq na shahid Sayyidina Umar, na kweli baadaye Sayyidina Umar atakuja atakufa shahid. Baadaye masahaba wakaanza kupanda mmoja mmoja, waka juu ya jabali, wakawa wao juu ya jabali. Walipofika pale, subhanallah, makafiri wakaanza wana Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema leteni mishale yote, mishale. Wakaanza mtu yote anakaribia chini ya jabali wanamtupia mishale, mpaka wenyewe makafiri wakaanza kuogopa, wakaondoka. Hapa subhanallah, hamna kitu inawasaidia Waislamu ila kupanda juu ya ile ya jabali na kuwatupia wale makafiri mishale. Subhanallah, huko makafiri wote wanikutana na Abu Sufyan. Walivyokutana Kaja Abu Sufyan mpaka katika jabali, lakini hajui nani yuko juu ya jabali, hajui yani. Falivopanda Abu Sufyan juu ya jabali, akapanda jabali lingine upande, yani ilikuwa lile jabali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalipanda, Abu Sufyan kapanda jabali karibu ya ile jabali, akaanza kupiga kelele, afikum Muhammad, Muhammad yuko ndani na nyie? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema msimjibu, nyamazeni kimya. Akaanza kusema tena, afikum Abu Bakar, yuko Abu Bakar na nyie? Rasul sallallahu alaihi wasallam pia akamwambia msimjibu, nyamazeni kimya. Wakanyamaza. Akasema afikum Umar, yuko Umar na nyie? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema pia msimjibu. Hawajamjibu, wakakaa kimya kidogo. Abu Sufyan akasema kama hawa waniuawa, idhan vita vishaisha na sisi ndo tunishinda. Hapa Sayyidina Umar hajatahammal, akaanza kusema, akasema bal ahya akhzaka Allah adu Allah, hawa wako hai ha? Wewe adu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakuweka chini. Fa subhanallah, Abu Sufyan anajua sauti ya Umar, anajua vipi sauti ya Umar ilikuwa. Sayyidina Umar sauti yake kali na ina nguvu sana. Fa akasema, faqal unashiduka Allah ya Umar hadithni, yani nataka nakuuliza kwa jina ya Allah ya Umar, niambie ukweli. Rasul sallallahu alaihi wasallam hapa akamwambia Sayyidina Umar mjibu. Sayyidina Umar akamjibu akasema hawa wote wako ye Abu Sufyan auliza hawa wako hai? Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia mjibu, akajibu akasema hawa wote wako hai. Subhanallah. Akauliza tena Muhammad yuko hai? Laano walikuwa habari nienda kama Sayyidina Rasulillah kafa auawa. Fa Sayyidina Umar akasema bal hai, yani yuko hai. Abu Sufyan akasema neno ajabu, akasema wallahi la anta asdaqu indi min ibni Qaima, yani wewe unasema kweli kushinda yule Ibn Qaima, yule alisema kama yeye kamuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia vipi. Fa hapa Abu Sufyan akapiga makelele na furaha ya kushinda. Walikuwa daiman wao wakishinda katika vita wanapenda kupiga hivi makelele. Akasema ulu Hubal, yani Hubal lile sanamu lao wanaabudu liwe juu. Fa subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema la tujibu, lakini Saidina Umar akasema la, lazima nimjibu. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema mwambie qulu Allah a'la wa ajal, sema Allah a'la wa ajal. Fa Saidina Umar ndo akasema Allah a'la wa ajal. Abu Sufyan huko anasema lana al-uzza wala uzzata lakum, yani sisi leo tunishinda, sisi leo tuko juu na nyinyi hamna chochote. Saidina Umar akapiga na yeye kelele, anamjibu Abu Sufyan akasema Allahu maulana wala maula lakum, Allah ndo maulana na nyinyi hamna maula lakum. Abu Sufyan akasema yaumun biyaumi Badr, yani hii siku kwa siku ya Badr tunilipiza sisi kisasi. Walharbu sijal, na vita siku utashinda na siku utashindwa. Subhanallah. Fa Sayyidina Umar akamjibu Abu Sufyan taban biamri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema la sawa qatlana fil janna wa qatlakum fil nar, sio sawa watu wetu wale walikufa wako katika aljanna na watu wenu wale walikufa wako katika motoni. Abu Sufyan hapa akasema kitu, akasema qad kanat lakum muthla. Nini muthla? Yani watu wenu tulivyowaua tuniwachezea, tuniwaharibu. Subhanallah, maana maiti wao waniharibu ile maiti, wanikata masikio yao, wanikata pua zao, wanifungua tumbo zao. Hata innu Hind bintu Utba, mke wa Abu Sufyan, Hind bintu Utba babake alikuwa kafa Rabia, na ammi yake kafa anaitwa Shaiba, na kakake kafa siku ya Badr anaitwa Alwalid. Watu watatu wanikufa. Alikuwa ana kisasi ndani ya moyo wake, anataka kulipiza kisasi. Alivyomwona Sayyidina Hamza radhiyallahu anhu yuko kasha kufa kati ardhi ya maraka, Akafungua tumbo lake, akalichana tumbo la Sayyidina Hamza, akatoa kabidi yake, akatoa maini yake, akaila, lakini subhanallah hajaweza kuila, akaitema, akaitupa, akakata pua lake subhanallah, na masikio yake akafanya kama khilkhal, akaweka katika mguu. Naona ule mkufu yani wanaovaa wanawake katika mguu, kaufanya kama vile. Allahu akbar. Sayyidina Umar, Sayyidina Hamza, subhanallah, vipi yani wanifanya na wakaanza kukata kata wale maiti Waislamu, waniwakata vichwa, waniwakata mikono, wanifungua tumbo zao, waniwakata uso zao, waniziharibu. Subhanallah, ndo hivyo inaisha maarakat Uhud al-Kubra. Abu Sufyan akatoka yeye na wenzake wakaondoka, na Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyoona hao makafiri waniondoka, akashuka. Wanikufa katika Waislamu watu 70. Subhanallah, min khiyar abtal muslimin, watu wote wa kheri na watu wote mashujaa wanikufa. Katika hao watu wanikufa 65 katika al-Ansar. Subhanallah, wengi sana walikufa katika al-Ansar, na wanne katika al-Muhajirin, na katika wakubwa wa al-Muhajirin ndo Sayyidina Hamza radhiyallahu an na Mus'ab ibn Umair radhiyallahu an, na mmoja Myahudi yule Makhariq nilikuambieni historia yake. Subhanallah, makafiri walikufa 37 basi, na wengi wao wale walikufa katika chini ya bendera, wale kila akishika bendera ndo wengi wao walikufa pale. Subhanallah. Hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa amri upesi, kama watu wale waliwachukua watu wao, manake walikuwa watu washachukua maiti zao wanataka kwenda kuwazika Al-Madina Al-Munawwara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa amri, kila mtu kachukua maiti yake anataka kumzika Al-Madina Al-Munawwara, hamna, warudishe maiti wa wote watazikwa katika Uhud. Hata innu Jabir ibn Abdullah alikuwa shangazi yake kafariki kakake na mme wake, akawabeba katika ngamia anataka kuwapeleka Al-Madina Al-Munawwara wazikwe kule, lakini ikamjia habari kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema washuhada wote warudishwe Uhud, fa akarudi. Na pia Hanna bintu Jahsh radhiyallahu anha alikuwa katika Al-Madina, ikaja habari kama babake kafa na Waislamu wanishindwa vita, na akauliza vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawajamjibu. Ikaja habari tena kama subhanallah kakake kafa, akauliza vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawaja, wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko bkhair. Akasubiri, akastarji, kisha ikaja habari kama mme wake kafa. Subhanallah, ilivyokuja habari kama mme wake kafa, wanasema hajaweza kutahammal. Subhanallah, nafsi ya bashar, babake kafa, kakake kafa, mme wake kafa, yani na nafsi ya bani Adam akalia, insan, sisi watu subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyowaona hao makafiri washaondoka katika ardhi ya vita, akashuka, na alikuwa hajui kama Hamza kauawa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na wao wanaenda wanaona wale watu waliuawa, akamuona ammi yake yuko chini ya ardhi, tumbo lake liko wazi, maini yake yako nje, pua lake linikatwa, sikio zake zinikatwa. Subhanallah, yani mandhar mbaya sana, inaumiza roho, inaumiza, inakatika roho ya bani Adam na moyo wako ukiwa mtu unampenda unamuona vile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalia, akalia sana mpaka Sayyidina Umar akasema baka tunilia sisi wote kwa sababu vipi alivyolia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka tunisikia sauti yake ile ya roho alivyokuwa analia. Na mwenyewe akasema maisha yangu sijasimama, roho yangu ni nyuma kama hivi leo na mimi namuona Hamza yuko hivi. Akasema hivi wazikwe shuhada Uhud wote katika pahali pale, na akasema yeye Rasul sallallahu alaihi wasallam shahid alaihim yawm alqiyama, na akasema ana shahid ala haula, watakuja siku ya Kiyama vidonda vyao vinatoka damu, lakini rangi ya damu, lakini harufu ya misk, harufu nzuri. Watakuja hawajaoshwa, wanikafiniwa kwa nguo zao bas. Taban wanitoa zile kama kuna vyuma na kama kuna ngozi waniwatoa wakaweka vizuri, wakaingizwa wawili au watatu katika kaburi moja. Na walikuwa mara nyingine wanamfunga wanaume wawili katika nguo moja. Na alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anauliza nani alikuwa sana kahifadhi Qur'ani na anasoma Qur'ani sana, wakisema fulani, anawekwa yeye wa kwanza katika kaburi lahd, yani anawekwa wa kwanza, anashushwa. Angalieni vipi ahli alquran, soma Quran, ihfadhi Quran, ahli alquran, unakuja siku ya Kiyama. Hii sharaf duniani na pia siku ya Kiyama. Na pia akamzika Abdullah ibn Amr ibn Haram na Amr ibn Jamuh katika kaburi moja, kwa sababu walikuwa wanapendana fillah. Jamani, safisheni roho zenu, muwe na wenzenu, pendani filillah, iwe mapenzi yenu yote filillah subhanahu wa ta'ala. Angalieni haya mapenzi inienda mpaka wakajizikwa katika kaburi moja, kwa sababu wao duniani walikuwa wanapendana sana. Alan walivyokufa Rasul sallallahu alaihi wasallam akaweka katika kaburi moja kwa sababu alhub fillah. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akafika katika maiti ya Handhala. Mnamkumbuka Handhala, yule bwana harusi katoka akaenda katika vita, hata hajaweza kukoga, yani baada ya harusi yake akatoka vile vile katika vita. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamkuta akadondoka kafa, na maji ina katika mwili wake na kama kakoga, yani kama wasahaba akauliza kuna nini ya Rasulullah? Akasema malaika wanimuosha. Akasema hivi kwa nini? Akasema muulizeni mke wake. Walivyomuuliza mke wake ndo akamwambia kama yeye katoka hata yani kwa haraka ya jihad hata hajaweza kukoga, famalaika wanimuosha. Fasayidna Handhala akaitwa ghasilul malaika, yule alimuosha malaika. Baada hivi subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam ilifika habari, shangazi yake Safia kapata habari kama kakake Hamza kafa, akaja. Alivyokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Zubair mtoto wake, usimwache amuone. Akauliza kwa nini? Wakasema kwa sababu wanimharibu, wanimkata. Fa yeye akasema nitasubiri, yeye kafanya hivi jihad fi sabilillah, nitasubiri na nitamuombea kheri, lakini wacheni muone. Na kweli alivyomuona akalia, akamwombea kheri na akasubiri na akastaghfirillah. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema Sayyidina Hamza radhiyallahu an azikwe pamoja yeye na Abdullah ibn Jahsh, kwa sababu alikuwa mtoto wa dada yake na ndugu yake katika ridhaa. Wakaja wakamwona Mus'ab ibn Umair radhiyallahu an yuko chini ya ardh. Sayyidina Abdurrahman bin Auf anahadisia, anasema Mus'ab ye khair minni. Subhanallah, tulikuwa huyu Mus'ab bin Umair alikuwa mtoto wa tajiri Makka, alikuwa mafuta yale akitembea watu wote wananusa yale mafuta aliweka. Nguo zake alikuwa havai, yani kama hivi sasa tunasema hivi, havai ila brand marka, havai ila vitu vinatoka kutoka nje ya Makka. Alikuwa mtoto tajiri sana, lakini aliposlimu kawacha maisha yake yote lillah wa billah mpaka kafa shahid. Subhanallah, alivyokufa wakamwona kadondoka, wanajaribu kumwekea mkeka, hata ule mkeka wakimfunika uso miguu yanaonekana, wakimfunika miguu uso unaonekana. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema mfunikeni uso wake na wacheni miguu yake, wekeni al-adkhur katika miguu yake. Subhanallah. Wakazikwa shuhada Uhud katika makbara iko mpaka leo. Yule mtu kaenda Almadina Munawara, akid kaenda Uhud. Ukienda Uhud utawatoa salam na utaombea shuhada Uhud. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karudi Almadina. Almadina Inalia, kila nyumba inalia, inalia. Huyu anamlilia mama babake, huyu anamlilia mume wake, huyu anamlilia mtoto wake. Watu wanawake wote, nyumba za Madina zote zinalia, ila nyumba ya Hamza alikuwa hana mtu. Farasul saa sallam akalia akasema, lakin Hamza la bawake la, hamna mtu anamlilia Hamza. Wanawake al-Ansar walivyosikia hivi kama Mtume Muhammad saa sallam anamwonea huruma ami yake, hamna mtu anamlilia, wakasema, wakaja nyumba ya Hamza wakalia. Angalieni vipi walivyokuwa wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa amri, kakaa Madina siku tatu, akatoa amri akasema kila mtu alikuwa yuko katika vita vya Uhud anatoka na mimi, tunawafuata Quraish. Watu wanaumia, watu wanamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi wakaambia hamna, lazima tuwafate kwa sababu wasihisi kama sisi tunishindwa, kisha watakuja watataka kuingia Madina Munawwara. Subhanallah. Farasul sallallahu alaihi wasallam akasema wote, nani atafanya hivi, nani atakashindwa katika vita na baada ya siku tatu anatoka. Subhanallah, shajaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kule Makka washaenda wakafika pale inaitwa Al-Abwa. Walivofika pale jeshi ya Makka Al-Abwa, wakakaa wanatoa shauri, wanasema sisi hatujafanya kitu, vipi tunasema sisi tunishinda katika vita? Sisi hatujashinda katika vita, la hatujamua Muhammad, la hatujamua rafiki zake Abubakar na Umar na Ali, la hatujaitawala Madina, la hata hatujaimaliza Islam, hatujafanya chochote. Yani vipi tunasema kama sie tunishinda? Hatujashinda. Na hapa subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kashatoka kutoka Madina, na wao walivyofika hivi Quraish ikawafikia habari kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katoka anawaijia. Subhanallah, wakawa wanaogopa, wanasema vipi jeshi inishindwa na vipi sasa wanitoka na hawajakaa yani na hii siku tatu. Na wakaanza kuzungumza, tumngojee, tukimngojea ikaanza vita vingine tukashindwa, Waarabu watatucheka, Waarabu wote watatucheka. Tukikaa hapa tukaogopa kisha tukakimbia, itakuwa pia fadhiha. Tufanye nini? Wakasema wampeleke mmoja anaitwa Ma'bad al-Khuzai azungumze na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amtishie. Fa akaenda huyu Ma'bad al-Khuzai kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amtishie, yani akamwambia hivi, tara Quraish wanangoja, wanataka kuja, wataingia Madina, watapigana na wewe. Subhanallah, Quraish washajitayarisha na waita watu wote wanakuja wanataka kupigana naye. Rasul sallallahu alaihi wasallam akajibu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Ikashuka fi surat Ali Imran, alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ikaja habari kama Quraish inataka kuja, farasul sallallahu alaihi wasallam akafika pahali inaitwa Hamra al-Asad. Hii Hamra al-Asad wengine wanasema kama hii ghazwa yani Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengine, na akakaa na jeshi yake anangoja Quraish. Quraish kule wakaogopa, wakasema hatutaenda kukutana tena na Muhammad, na sisi tushachoka, na bora turudi Makka, hatuwezi tena kupigana na Muhammad, bora turudi Makka. Na kweli wakarudi Makka, wakamwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale katika Hamra al-Asad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabaki siku tatu anawangoja Quraish, hamna mtu kaja. Lakini habari ishaenda kwa Waarabu kama Muhammad kakaa yeye na jeshi lake wanaongoja jeshi ya Makka siku tatu na hamna mtu kaja. Fa Quraish ni fadhihika katika Waarabu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarudi ila al-Madina Munawwara. Ulama wengine wanasema kama hii ghazwa Hamra al-Asad, na ulama wengine wanasema la, hii yani kama ghazwa Uhud inamalizika na ghazwati Uhud. Subhanallah, zikashuka al-ayat. Allah subhanahu wa ta'ala ana waatibu Waislamu vipi wanaasi amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghazwati Uhud, nikwambia ni ghazwati Badr ilishuka nyingi ayat fi surati al-A'raf. Ghazwat Uhud ayat nyingi, hasa ayat baada 122 Kuanzia 122 katika surati Ali Imran zote zinazungumzia ghazwati Uhud. Rudieni, tizameni tafsiri katika kuanzia 122, angalieni tafsiri za Quran, tadabbaru al-Quran, angalieni vipi ghazwati Uhud Allah subhanahu wa ta'ala vipi ka waatibu Waislamu na vipi akawasameh na vipi yote na vipi Waislamu waniasi amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyoshuka yote. Subhanallah, hizi ayat ziko katika ayat 122 na baada zile zote fi surati Ali Imran. Nitastopu hapa na kukumbusheni leo yom Khamis, leila Jumaa, insha Allah msisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zidu sallu ala rasul sallallahu alaihi wasallam, zidu sallu alf na zaidi, msalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka jua lizame la kesho ya jua la Ijumaa la kesho. Laalla Allah subhanahu wa ta'ala atufarijie kila hammi na ghammi na karbi ya rabbal alamin ya arhamar rahimin, na mpe kila mtu ile anaitamani. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad almahi lidhalami aljahl والنسيان بنوره وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تأتينا بها من عندك بعافية ورزق وفرج، صلاة ترفع عنا المقت والضيق والحرج، صلاة ما صلاها مهموم إلا انفرج، ولا مريض إلا شفي، ولا مبتلي إلا عوفي، ولا مسجون إلا خرج، ولا مديون إلا قضي دينه، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.